Jamani, cheki maajabu haya. Jamani, leo tumeamka asubuhi, vitu vingi sana vimepotea. Cheki mbele kule, cheki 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 cheki. Umeona? Angalia boda boda anavyoenda wewe. Umeona? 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 Jamani, hiki ni kitu cha ajabu kinatokea ndani ya hii Tanzania yetu. E bana, ule ukungu ambao unauona mbele kule, leo kuanzia asubuhi mpaka mida hii tumepotelewa vitu vingi sana kutokana na huu ukungu usioisha. Hii ni saa 7:30, lakini huu ukungu bado umetanda sana. Maana hichi ni kitu kigumu sana kuamini, kwa sababu mara nyingi sana tumeamini kwamba ukungu huo unawahi sana kutoka asubuhi. Sasa hichi ni kitu kigumu sana. Hem, tuende tuone. Shikamoo.
Salama mtoto kwema?
Kwema, salama eh?
Salama mzima.
Mzima kabisa.
Leo mdogo mdogo.
Eh.
Au sio?
Eh.
Haya mtoto mwema wako mtanganga.
Ah, haina shida. Ya bana, unaona kama gari hilo pale, ile ni roundabout. Alafu pia ukiangalia kwa mbali sana kuna mtu amewasha kama gari yake amewasha taa, lakini ukiangalia kwa macho ya kawaida huwezi kuona, ila ukiangalia kwenye kamera huku utaona kuna jamaa amewasha taa. Bana, hii ni hali ambayo inaendelea. Hata nikizoom hivi unaona zile taa zile, ile ni taa tu ya gari inaonekana, lakini gari lenyewe halionekani kabisa. Hem, kwanza twende. Dalo. Haya jamani, tumekaribia eneo ambalo magari huwa yanaishia hapa. Yaani ni huwa wanaogopa kwenda mbele zaidi, kwamba wanahisi kuna kitu tofauti. Unaona hii huku mbele ni kuna mji kwa pembeni, alafu mbele kule kuna msitu ambako ile pikipiki imetokea kule. Sasa ule msitu ndo ueleweki kwamba kwa nini hii hali inatoka kwenye ule msituni alafu unasambaa kwenye mji. Sio huko kuna mji huko, umeona? Kuna mji unaiona tu hiyo nyumba nyeupe karibu, lakini nyuma kule kote kuna mijengo. Lakini kwa huku pia kuna mijengo ambayo unaona ile kwa mbali sana. Ila ukiangalia kwa mbele hapa kule kwenye ule msitu hapaeleweki kwa nini watu wako hai hai wanawahi kule. Wajue kama kuna nini. Umeona boda boda wewe? Wanawahi kule mbele waone kuna nini. Twende tuone, na mimi niko na nyinyi mpaka tufike. Mpaka tufike tuone kuna nini. Na tunafika, sio muda ndo tunakaribia. Twende tuone. Haya jamani, tumefika eneo hii hali gani jamani, mpendwa wenu, nimekuja mbele hapa na warekodia tukio hili ambalo mtu anatembea na pikipiki anawasha taa saa 8. Saa 8 kama saa 8 anawasha taa eti. Umeona? Umeona ile gari inakuja inawasha taa. Hii sio usiku jamani. Huu ni moshi ambao haueleweki umetoka wapi kiukweli. Ni moshi ambao tunafanya nao kazi. Sio umeona wewe mama, usije ukafikiria hiyo ni usiku. Hii ni mchana kabisa, ilibidi ile jua kuu. Mimi bado natembea naonyesha hili ni tukio gani hili jamani? Eti. Shika.
Bana, kila tunavyoendelea kwenda hii hali ya hewa kama inazidi. Hii ninavyokuambia ni saa 8 kasoro. Saa 8 kasoro sasa hivi, lakini bado gari zinashindwa kwenda huku mbele kwa sababu ya huu ukungu umezidi sana. Huu ni ukungu ambao haueleweki, yani hakieleweki hichi ni kitu gani? Yani ni swala ambalo yani hata kwa akili ya kawaida ni ngumu. Hii saa 8 kasoro ninavyokuambia ni saa 8 kasoro, lakini unaona barabarani hamna gari ambayo inaenda huku. Watu wameshaanza kuogopa kabisa ili tukio la ukungu huu mpaka sasa hivi, na hawajui mbele kuna nini. Zinazopita sana ni bajaji na bajaji ambazo zinazunguka maeneo ya huu mji hapa hapa, ambazo haziendi mapolini huko. Lakini gari ambazo zilitoka asubuhi kwenda huko mbele mpaka sasa hakuna gari ambayo imetokea kule mbele, na hakuna gari ambayo yani zimeingia tu hapo, lakini iliyotokea kule mbele hakuna kabisa. Kwa hiyo hizo pikipiki unazoona zinaenda huko ni ambazo zinazunguka ndani ya huu mji na kushangaa kule mbele kuna nini. Hichi ni kitu ambacho hakieleweki. Saa 8 kasoro hii, lakini bado ukungu unashindwa kutoka. Ndo nashangaa.
Yupo kwenye
Hii hali gani jamani? Hapa sasa tumeshafika kwenye ile roundabout ambayo nilikuwa nawaambia. Hii roundabout ni hii hapa. Lakini pia ukiangalia huu ukungu, roundabout iko karibu sana. Ila ukiangalia ukungu ni ukungu ambao umezidi. Yaani ukiangalia mwisho tu wa roundabout kuna ukungu. Sasa hichi ni kitu cha ajabu sana kutokea, hakunaga ukungu wa design hii. Hata ukiangalia huku mbele, umeona ile situation, yani inaonekana kama mvua kubwa sana ambayo inanyesha, lakini hapa kwangu hainyeshi. Ila sasa kwa nini mvua nikiifuata inaenda mbele? Hii ni asili ya ukungu. Ila sasa huu ukungu gani wa design hii? Hii saa 7 ya mchana. Jamani, maajabu ya leo kwenye eneo moja ambalo linaitwa Mikumi Morogoro. Leo tumeamka asubuhi kama hii hali ambayo unaona hapa, ukungu mwingi sana. Yani mambo ni mengi sana. Huu ni ukungu jamani, lakini pia siwezi nikasema huu ni ukungu peke yake. Huu ni ukungu wa ajabu. Ukungu fulani tumezoea kwamba ukungu mwingi asilimia kubwa huwa ukirekodi kama hivi. Umeona? Asilimia kubwa ukungu unakuwaga mbali sana. Lakini huu ukungu huu cha ajabu ukiusogelea karibu, yani ukiusogelea karibu ndio huo unaonekana sana. Unaona ule ukungu mbali kule. Sasa ngoja niende mpaka karibu utauona ule ukungu jinsi ulivyo. Haya ni maajabu ambayo yametokea hii. Naweza nikasema kwanza kabisa bwana, hii ni makosa, naweza nikasema makosa ambayo huwa yanatokea sijui. Umeona ule ukungu mbele kule, angalia yule bodaboda anavyozamia kwenye ule ukungu. Sawa? Umeona bodaboda anazamia kwenye ukungu yule, utamwona anavyozama kwenye ule ukungu. Akizama kwenye ule ukungu, mimi nikifika pale na mimi pia nazama na simu yangu kwenye ukungu. Hichi ni kitu cha ajabu sana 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 sana. Hebu tuende tuone.